Might not be.
Yako sana.
This is your friend, very close.
Amekuumiza, umemsamehe.
He hurt you. You forgive him.
Amekuumiza tena, umemsamehe.
He hurt you again. You have forgiven them.
Amekuumiza tena, anasema nisamehe, umemsamehe.
He hurt you again. You say, forgive me, you forgive them.
Sasa unachokifanya haina maana ukimsamehe lazima uwe naye karibu.
Now what do you do? It doesn't mean when you forgive them, you must be close to them.
Asikulazimishe kuwa naye karibu, wewe achilia moyoni, lakini kwa sababu udhaifu wake ni kukuumiza, kaa naye mbali ili mambo yako yawe sawa na ya kwake yawe sawa.
They should not force you to be close to them. Just release in your heart. But because his weakness is to hurt you, stay away so that your things may be right and theirs to be right.
Mbona hapo mmependa sana nyinyi? Haleluya, sema amen.
Amen.
Haina maana kusamehe ni lazima basi urafiki wenu uendelee kushikiliana hivi ili huyu awe salama na wewe uwe salama.
It doesn't mean forgiving that your friendship must keep on holding so that this one may be safe and you to be safe.
Ukiona kukaa kwenu kuna kwazana na umemsamehe zaidi ya mara 7,
If you find you being together, you are offended many times and you forgive them seven times, your friendship will continue, but with far greetings, so that you may keep on being brothers.
urafiki wenu utaendelea, lakini kwa salamu za mbali, ili mdumu kuwa ndugu. Maka anaweza kashika kisu anakuchana, nisamehe.
They might hold the knife
Chana tena, usamehe.
and cut you and say, forgive me.
Chana tena, samehe.
Cut you and say, forgive me. Cut you again and say, forgive me. If they cut you, forgive me.
Akikuchana nisamehe. Chana wapi?
Cut again, forgive me.
Ya tatu, kaa mbali na kisu.
The third one, stay away from that knife.
Mwisho atakuchinja.
At the end of the end, they will slaughter you.
Yesu ana maandiko ya Yesu yana hekima sana.
The scriptures of Jesus, they're very wise.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema ndio.
Say yes.
Amen.
I love you.
We love you too.
Nawapenda.
Unajua sisi wachungaji na mitume
You know, pastors and apostles,
ni lazima tuwe na hekima sana kufundisha neno.
we must have wisdom to teach people.
La sivyo mtu atalichukua hivyo hivyo
Or else somebody will take it like that while they are dying.
na huku anakufa.